Bosi Scott, habari ya kwako? Natumai uko mzima kabisa. Na nataka nikuage, nataka nipumzike na hii kazi. Naona nafanya kazi sana bila kuwa na faida na kuwa mahitaji yangu mwenyewe siwezi kuyatimiza. Kwa hiyo nimeamua niende tu nyumbani nikapumzike kwanza kwa muda, na siku nikihitaji kazi na nianze kutafuta tena upya, kwa sababu hii kazi mimi nimeona kwamba hakuna kitu chochote ambacho nafaidika nacho. Nafanya kazi sana kama mtumwa, lakini siingizi kitu chochote, na mwisho wa siku hata mahitaji yangu mwenyewe nashindwa kuyatimiza. Mimi ni kushukuru kwa kuniajiri hapa katika kipindi chote, na kushukuru sana Bosi Scott. Na leo nadhani nitakabidhi mahesabu, na kama yatakamilika nitakuja kesho kuweza kukabidhi, na nitaenda nyumbani kupumzika.
Wamesha kujanjarua, wamesha kujanjarua. Nilisema yani ukijanjaruka jinsi ambavyo utakavyoruka. Tami, nilikwambia eh? Ni nani huyu ambaye umempata sasa hivi amekujanjarua, anakutoa katika ofisi kubwa kama hii? Unafikiri kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufungua ofisi kubwa kama hii akuweke wewe, msichana ambaye hata hujielewi? Bora ungekaa hapa uokote hizo shilingi 40,000 40,000 zingekusaidia wewe na familia yako, na kuonea huruma jinsi ambavyo maisha yatakavyokupiga. Unakuja kuniambia leo unaondoka, alafu una expect nani ambaye akae hapa eh? Una expect mimi niache shughuli zangu nije nikae hapa? Kwa nini usiniambie kama mwezi kwamba umechoka unapumzika? Kwa nini uje uniambie leo? Nahisi kuna mtu ambaye anakukengeua, na kwa taarifa yako, huku mjini hakuna kitu cha bure, utalipia.
Boss, mimi sitaki kuondoka kwa ugomvi na hakuna mtu yeyote ambaye amenijanjarua. Mimi nimefikiria tu na nikaona ni bora niende nyumbani nikapumzike. Nikajaribu hata na kilimo. Labda kwenye kilimo maisha yangu yanaweza yakanyoka, kwa sababu haiwezekani mimi nafanya kazi siku zote, hata sabuni ya kununua siwezi. Nguo asipokuja mtoto wa mamangu mdogo sina nguo ya kuvaa. Sasa hii kazi inanisaidia nini mimi? Kila siku nakufanyia wewe kazi boss. Hata siku moja hujawahi kufika ukasema ngoja kwanza nimkumbuke huyu mtoto nimuongezee hata shilingi 100. Mimi hapa naenda nanunua bidhaa, naenda na kupangia dukani, nakuja nauza, nakuja nasafisha duka. Hakuna kitu chochote ambacho unakifanya wala hakuna effort yoyote ambayo umekuwa ukifanya. Bora mimi niende nikapumzike tu nyumbani boss, nitajua ni nini cha kufanya.
Mkipata mnakuwa jeuri, si ndio? Mkipata mnakuwa jeuri, mnajisahau sasa. Eh, mnajiona sasa mmekuwa sasa ndo watu sana hitajika kwa sababu nakutegemea hapa. Unaanza kusema unanunua una nini? Kwani nilikuwa sikupi nauli? Ulikuwa ukienda kununua bidhaa nakupa nauli shilingi 500 ya kwenda, shilingi 500 ya kurudi. Eh? Kubeba hizo bidhaa ambazo umeleta ili uuze wewe. Ulitaka ni mimi nije nibebe tena hizo bidhaa? Tami, utapakumbuka hapa. Hakuna bosi ambaye atakuwa bosi mzuri kama nilivyo mimi Scott. Na unajua kabisa bosi wangu wa juu anakutegemea sana. Tami, unaondoka katika kipindi kigumu, ndo tumeingiza mzigo. Kwa nini usingesubiria mzigo uishe alafu ndo uondoke?
Boss, nilizungumza na wewe kuhusiana na swala zima la mshahara, lakini haukunisikiliza. Uliona kama vile mambo ambayo ninazungumza hayana umuhimu. Mimi nilikuwa najua kabisa ungeweza kuongea na bosi mkubwa, angeweza akaniongezea mshahara hata nikafika shilingi 60,000, kitu ambacho kingenisaidia na mimi nikapata kamboga na unga nyumbani kakupika. Sasa hata chakula chenyewe ni mtihani. Tusipopata chakula kutoka kijijini ni sawasawa na hakuna kitu. Sasa kuna haja gani ya mimi kufanya kazi? Hapana bosi, sina la zaidi katika hili duka lako, bali mimi nakushukuru sana zaidi ya sana, na kama kuna mahali ambapo nitakuwa nimekosea, bosi wangu, naomba unisamehe. Na mimi nakutakia kila la heri katika hii duka. Najua wewe Scott una uwezo wa kukaa hapa na kufanya hii biashara. Unaweza ukaongea na boss, huo mshahara ambao alikuwa ananipa mimi akupatie wewe, ili ukae hapa ufanye zile kazi ambazo nilikuwa nazifanya mimi.
Umeanza madharau Tami, umeanza madharau. Yaani mimi nikae hapa nijilipe shilingi 40,000 niache kufanya kazi zangu nikae hapa? Tami, unanikosea adabu. Huko unakoenda unanikosea adabu. Unaniona mimi ni mtoto wa kike naweza nikaongwa eh? Unaniona mimi yaani kuna mtu ambaye anaweza akanipa pesa? Usinifanyie mchezo we binti, utanichukia sasa hivi.
Rebeka, nataka ukamwage huyo bosi wako, mwambie kwamba unaondoka unaenda nyumbani, asijue kama umeondoka kiholela holela, na nataka niende na wewe nikazungumze naye. Alafu Rebeka, hizo nguo unazovaa huku mjini, mimi sikukufundisha kuvaa vitu vya ajabu. Unavaa vitambaa Rebeka, unavaa vitambaa, unatembeza hiyo miguu uchi, yaani ni jambo la ajabu sana. Huku mjini watu mnavaaje? Mbona mnavaa mavazi ya ajabu ajabu?
Unajua wakati mwingine mimi najiuliza ni wapi ambapo nilikosea malezi. Unajua baba yako hataki hata kukuona. Yaani baba yako anataka kukusikia wakati akisikia kuna pesa tu. Rebeka, hizo nguo sizitaki. Sizitaki. Hiyo si kitambaa umevaa. Kitambaa ya kupengia makamasi. Ra! Rebeka, wacha. Mimi mama yako sijawahi kuvaa hivyo. Ha? Au kuna kazi nyingine huku mjini ambazo unazifanya? Yaelekea kuna kazi nyingine. He, mama, kazi gani? Sikiliza nikwambie mama. Yaani hapa, nimevaa kimjini mjini. Yaani mama, jinsi ambavyo umevaa masondoge. Yaani wakikuona watasema mamake Rebeka amezeeka. Mama, wewe unatakiwa upike kikauni chako kizuri, uvae na viatu vyako nkwada nkwada, pendeze, uwe kitajiri. Yaani mama wewe bwana, wewe na mama mdogo, sijui mnavaa manguo aina gani? Maroboto, sijui mareboto, kama mnaenda kukata majani. Ah, mama bwana, unataka kunizeesha. Alafu mama, sikiliza nikwambie. Yule mzee mimi atanioaje mama? Yule si ana wake zake. Sasa kwa nini anioe mimi? He, mama. Yaani mimi nitakuwa namng'ata masikio. Namng'ata masikio mpaka akome. He, sinaolewa tu siku moja. Nitakuwa nimeshaondoka na sikio lake. Wewe jidai ni mwenda wazimu. Hicho kichwa chako jidai hakisikii. Rebeka nakwambia hakisikii. Eh? Unajua yule mtu ni mtu wa aina gani? Ni mwenyekiti wa kijiji. Sasa naenda kamfanyia ugaidi. Eh? Ujidai kwamba umetolewa akili na huyo bwana wako yule mnywa gongo kule. Utanitambua. Utanitambua. Usinizalilishe. Mimi nakukabidhi kwa mwenyekiti wa kijiji. Nataka mahindi yakivunwa huo unaleta nyumbani kidogo. Nataka maharage yakivunwa huo unaleta nyumbani kidogo. Wakinunua miogo huo unaleta nyumbani. Mwenyekiti akiletewa pesa za kufanya kazi katika hiyo serikali yao, umuombe uleta nyumbani nile mama yako. Unaona sasa hivi mimi sina mtu wa kunitunza zaidi ya wewe. He, mama, sikiliza nikwambie mama. Unajua shangazi aliniambia atanisomesha. Alafu mimi nafunga ndoa na Aaron. Yaani naenda shuleni nimeshafunga ndoa. Sasa mama, unataka unipeleke kwa ule mzee? Yule mzee anakula tumbaku namna hiyo. Hii mama, mimi siendi. Mama siendi, nakwambia mama. He? Mimi siendi bwana. Wewe nenda zako kijijini. Tena mama, ukijidai jidai hapa nitatoroka. Unijui vizuri. He? Yaani kumbe unataka mimi nikaolewe na ule mzee ili wewe upate mafao. Hakuna mafao mama. Hakuna mafao utakayopata. Nakwambia mama, utalima mpaka huo mgongo upindike. Sasa mama, unanipigia nini? Kwani nimesema uongo? Ah, mama na wewe bwana. Fungua tena hilo bakuli lako. Fungua tena hilo bakuli lako, utajua mimi sio mama yako. Utajua mimi sijakuzaa wewe. Umesikia wewe? Yaani nitakuvuruga, nitakuvuruga. Usinivuruge. Usinivuruge. Mimi ndo ambaye najua ni kitu gani ambacho wewe unatakiwa na kitu ambacho hutakiwi. Tena usiniletee mdomo wako mimi. Utaolewa na mwenyekiti wa kijiji. Full stop. Hakuna kitu kingine. Hakuna mtu ambaye anaweza kunigeuza hivi. Labda anipe mahari zaidi ya mwenyekiti wa kijiji. Ndio naweza nikakuacha hapa. Umesikia wewe? Kwa hiyo kama unaweza ukanipa pesa, wewe nigaie pesa, mimi nirudi nyumbani kwangu. Kwa sababu mimi sijataka kuja kukaa kwenye haya matanda bui huku. Kuja kukaa kwenye vijumba vya ajabu ajabu visivyoeleweka. Bora hata kule kwangu kile kitanda cha kamba, lakini nalala usingizi na rizika. Unakula viazi puchu puchu. Yaani hata kijijini hakuna kitoweo. Lakini huku mjini ni hatari.
Aaron, Rebeka yuko wapi? Maanake nimemtafuta huyo Rebeka kutwa nzima simuoni. Ameenda wapi? Hivi anajua mimi nina safari zangu. Nataka nimwachie maagizo nimwagize. Ameenda wapi? Umemwona wapi huyu kichaa? Mwenda wazimu mwenzio. Eh? Maanake mimi sina muda wote wa kukaa hapa na kuanza kumsubiri aweze kuja hapa nyumbani. Huyu Rebeka ana matatizo gani jamani? Mbona kama kunguru afugiki? Yaani kama Shanteli naelekea kuchoka sasa. Wewe Aaron, amekuaga? Maanake nasikia mara shule, mara ndoa, mara mziki, maanake kashanichanganya, yani kila siku anakuja anazua jipi. Sijui mtoto jamani ana matatizo gani. Hebu niambie, umemwona wapi?
Yaani madam, hey, amekuja mamake mdogo hapa, amemnyakua. Yaani alivyoondoka naye, amepita kama kimbunga kimepita. Hey, madam, sijui ana matatizo gani, amemwambia kuna mtu kutoka kijijini amekuja. Kwa hiyo ndo aende wakamuone, ndo ameondoka wakamuone. Kwa hiyo madam, hey, mimi sijui, labda sijui ukamtafute huko kwa mamake mdogo kama unapajua, lakini mimi sijui. Mimi acha niaga, nimesikia tu hayo maneno, wataniita mbea, lakini imebidi nikwambie madam, kwa sababu unazunguka tu na kichwa kibovu. Yule ni wa kumpeleka hospitali akatibiwe. Unajua ni mwenda wazimu yule, ni mwenda wazimu, hana akili nzuri. Mimi mwenyewe ananing'ang'aniza nimuoe. Saa nyingine naangalia naona ile dishi linayumba. Wakati mwingine anapika tu ugali vizuri, wakati mwingine anajaza huko miunga Yaani tunakula kama makondoo. Ha? Madam, hebu angalia swala hilo. Sasa.
Kwa nini hakuniaga wakati mimi nilikuwa ndani? Kwani aliona uzito gani kuniaga? Anafikiri mimi ningemzuia kwamba asiende? Siwezi kumzuia asiende. Alafu Aaron, umekaa unanilalamikia ugali mbaya. Unataka niache kazi zangu nije nikae yani nakusongea ugali? Unataka niache kazi zangu? Unajua nina kazi ngapi? Alafu wewe, mimi nakulipa mshahara mara mbili ya ule ambao ulitakiwa kupata, si ndio? Kwa nini kama unaona ugali mbaya, nenda kale, nunua chakula nje, na kama huwezi, nimewanunulia kila kitu kipo. Kwa nini usiingie ndani ukapike? Nini kinakuzuia kupika? Hakuna kazi za kike wala kazi za kiume. Ingia, nenda kasokote ugali. Kama ugali hauupendi, nenda kapike. Kama mnakaa hapo mnasubiria mimi nije niingie jikoni niwapikie, mtasubiri sana. Huyo chizi mwenzako akifika, mwambie akae hapa nje anisubiri. Naenda kwenye shughuli zangu, nitakaporudi nataka mazungumzo na yeye. Ama arudi kwa huyo mamake mdogo, nitamfuata huko.
Ii, madam, umechafukwa. Yaani mimi sijawahi kumwona madam amechafukwa namna hii. Madam, tusamee bwana. Tusamee madam, nilikuwa nasema tu. Usijali madam, mimi najua kupika. Yaani napika mpaka naweza nikaunguza na vidole. Alafu madam, Wewe ni mrembo, hutakiwi kukasirika madam. Tusamee.